Hayo yakijiri, jamii ya Wapemba walioishi nchini Kenya kwa muda mrefu bila kutambulika rasmi, sasa wanajihesabu kama mojawapo ya jamii za taifa hili. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuwatambua rasmi kama Wakenya na kuwakabidhi vitambulisho na hati miliki za ardhi. Katika hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Kilifi na kuhudhuriwa na viongozi wa Pwani, Wapemba hao walielezea kuridhishwa kwao, wakisema imekuwa safari ya miongo kadhaa. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Wapemba sasa wametambulika nchini Kenya. Jamii hii iliyoishi katika kaunti ya Kilifi kwa miongo kadhaa bila ya kutambulika kama Wakenya, hii leo inaingia katika rekodi kama mojawapo ya jamii za taifa hili.
Tubwe Ali.
Rais William Ruto aliongoza hafla ya kuwakabidhi vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho vya kitaifa, stakabadhi za usafiri na zile za umiliki ardhi. Ruto akisema kuwa sasa watajumlishwa katika miradi ya serikali kuu mbali na kupata fursa katika nafasi za kazi.
Wajumuisha Wapemba kuanzia leo sasa watakuwa raia wa taifa letu la Kenya. Pongezi ndugu zetu Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wavuvi hodari. Haikuwa kazi rahisi.
It's a very emotional moment for me that leo hawa Wapemba wanapatiwa uraia hapa Kilifi kwa wakati wetu, na wewe umefanya hivyo.
Rais wa Kenya, hawa ni watu wako hawa. Hawa wamekuja hapa, wewe umetoka UDA, wewe ndio rais wa Kenya na hawa ni raia wako hawa.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Kithure Kindiki ameahidi kwamba Wapemba hawatahangaishwa wakati wanatuma maombi ya stakabadhi muhimu za serikali.
What we are doing here today is historic globally. It's not just a local affair. The United Nations Convention relating to statelessness of 1954 and the 1961 Convention on the Reduction of Statelessness, together with relevant international human rights documents, principally the International Convention.
Hapo awali kwa Mpemba kumiliki mali ya aina yoyote au hata watoto wake kwenda shuleni, alihitaji kumtafuta mtu yeyote wa jamii nyingine mwenye kitambulisho ili kujisajili kama mmiliki wa mali hiyo au hata mzazi wa mtoto wake, mpangilio ambao wakati mwingi umeenda mrama kwani hutozwa fedha na wakazi wenye vitambulisho. Jamii ya Wapemba iliyo na watu wapatao 7,000 humu nchini wanaoingia ndani ya makabila yapatao 45 nchini Kenya wana asili ya huko kisiwani Zanzibar na wanaripotiwa kuingia Kenya wakati wa utawala wa Sultan Abdullahi bin Khalif aliyeongoza Vanga hadi Kipini katika kaunti ya Lamu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.